Chama.
Clatous Chota Chama is back.
Wanatuambiaje?
Mzee wanaita mzee wa Locomotive Faint.
Locomotive Faint. Leo wanawaambia, leo watamwambia au wakimwangalia hivi wanajionea hiyo aibu wanaiweka wapi?
Hapa lakini mimi najaribu kuelewa kwamba ni football. Ni mpira.
Ya, sikiliza. Kuna football alafu kuna dharau. Ni vitu viwili tofauti. Kuna football alafu kuna dharau, ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano tunapozungumza possibility za wachezaji kama labda ukisema labda Allan Okello anaweza basi fanye vizuri Yanga. Sio? Hiyo ni football kwa sababu hata mtu yoyote ambaye ni shabiki wa mpira anajua. Wapo wachezaji wasajiliwa wazuri kutoka kwenye timu fulani wanakuja timu fulani wanashindwa kufanya vizuri. Hiyo kila mtu anajua, sio? Lakini kuna kumdharau sasa mtu. Huo sio mpira. Yaani mimi nishasinga kuambia, huyu mzee anatusaidia nini? Manake nimekudharau. Baadhi ya viongozi wa Simba walimdharau Chama hadharani. Sasa watamuomba radhi hadharani? Ningekuwa mimi Chama, kabla sijasaini mkataba wa Simba ningewaambia kwanza mniombe radhi hadharani, kama ambavyo mliwahi kunidhihaki hadharani, kunidharau hadharani, alafu mambo mengine yangeendelea. Na viongozi hao hao waliwahi kumshutumu kwenye kashfa ya upangaji wa matokeo kwenye mechi ya dabi ambao walifungwa 5-1 mpaka alisimamishwa kwa ajili ya uchunguzi
Na mabingwa wa kihistoria afu 5-1 na nani?
na Yanga.
Na Yanga. Hapana. Sema mabingwa wa kihistoria wa taifa hili, Dar es Salaam Young.
Mabingwa wa kihistoria wa taifa hili, Dar es Salaam Young Africans, waliwahi kumshutumu kwamba anauza mechi, anapanga matokeo, amekula mlungula kwenye mechi ya dabi dhidi ya Yanga, nao wakasema wakamsimamisha kwa muda.
Dar es Salaam Young Africans. Usikutaja. Anapanga matokeo. Amekula mlungula.
Sasa swala la kujiuliza, wana uhakika kwamba sasa hivi hatapanga mechi mpaka wanamrudisha kwenye timu?
Kasheshe.
Manake msije mkama mmemrudisha kwenye timu ili mumpe tena, mumwangushie tena zigo la lawama. Dabi inakuja hapo si mwezi wa 3. Nakuja tena hapa mnapigwa tena sijui goli 4, mnaanza kusema Chama ameuza mechi.
Hiyo ni tahadhari sasa.
Ni tahadhari hiyo, yes. Kwamba isiye kama mmemrudisha mtu ili mumtengenezee mazingira ya kumwangushia zigo la lawama baadaye.
Hapo naambia viongozi wa klabu ya soka ya Simba na mashabiki pia. Sio Chama hakabi.
Wote tunajua hakabi.
Chama alikuwa hakabi na ameondoka.
Na ameondoka.
Na amerudi, mjue kwamba hakabi.
Hakabi. Mambo ya kusema alishindwa kumkaba Pacome, Ya hakabi hakabi. Yuko hivyo.
Chama ana sifa ya mapema kabisa.
Kaba. Mjue.
Sio baadaye.
Si baadaye mkatafuta kama kisiki au kama kichaka cha kujifichia kwamba jamani Chama amerudi lakini ameuza mechi.
Wa kumwangushia zigo. Na cha kuwakumbusha pia, Clatous Chota Chama haikuti Simba iliyo bora. Sawa sawa? Yaani hiyo
Asija akaja hapa timu bado matokeo akaenda halijojo akasema Chama hana alichosaidia.
yakaenda kombo, Chama hana alichosaidia. Clatous Chota Chama ni kweli amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ili akawasaidie.
Ndiyo. Ni kweli.
Lakini tuweke na uhalisia kwamba Chama anaikuta Simba katika hali mbaya.
Mbaya.
Kwanza kabisa ikiwa imefungwa michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika.
Ikiwa imefungwa mchezo mmoja kwenye ligi.
Yes.
Imesare mchezo mmoja wa kwenye ligi.
Ya kwenye ligi. Sawa sawa? Kwa hiyo tuweke documents vizuri.
Baadaye msee ukasema Chama amekuja timu haichezi vizuri.
Sio timu inamzunguka Chama.
Kaikuta timu inacheza vibaya.
Sababu nyingine, Chama akiwepo na timu yote inamzunguka yeye, anaua mashambulizi. Alikuwepo, ameondoka, mmemrudisha.
Mrizike.
Mridhike. Mashabiki wananongwa sana. Chama bwana, timu yote inamzunguka yeye. Halafu anaua mashambulizi kwa mtindo wake wa kucheza ile chenga yake ile ya kudash. Chama ni yule yule.
Ni yule yule. Mridhike na atakachokitoa.
Mridhike atakachokitoa.
Hivyo ni vitu vya muhimu atakiwa kuvizingatia.
Lakini pia umri wa Chama haujarudi nyuma.
Bado umeongezeka mwaka mmoja.
Umeongezeka mwaka mmoja kutoka pale alipoitwa ni mzee, sasa ameongeza
Mwingine. Kizuri kwa Chama alienda kubeba makombe.
Na Young Africans.
Alibeba kombe na Yanga, akabeba kombe na Singida, amerudi Simba.
Na Singida, Amerudi Simba.
Kwa hiyo kuondoka kwake Simba kumemsaidia kwenda kubeba mataji mengi mengi, anafika 4.
Kula pension.
Alibeba ligi kuu na Yanga, akabeba FA na Yanga, akabeba ile kombe la South Africa lile na Yanga.
Ngao hakubeba.
Ngao ya Jamii alibeba.
Ya makombe mawili ya Afrika Kusini ya.
Umeona? Na Singida moja, kama makombe 4 5 fulani hivi. Kwa hiyo kaenda kuongeza medali kwenye kabati yake, karudi Simba.